Karibu mtazamaji katika kipindi hiki mahususi cha kuzungumzia masuala ya virusi vya Corona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Virusi hivi na ugonjwa huu vimehangaisha dunia nzima, karibu kila taifa limeguswa, na hivyo wataalamu wanahangaika katika nyanja mbalimbali zikiwemo za kinga, ikiwemo elimu kwa jamii, kuhakikisha kwamba virusi hivi pale ambapo vimeenea visienee zaidi na pengine kuleta madhara makubwa zaidi. Maeneo mengi yameathirika ikiwemo nyanja za kiuchumi na shughuli za kila siku za mwanadamu za kujipatia kipato na shughuli nzima za kijamii kwa ujumla. Katika kipindi hiki mahususi utakuwa nami Florian Kaijage ambaye nitakuwa tunazungumzia kuhusiana na masuala yanayohusiana na kinga, na hapa studio tunaye mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Leonard Subi. Karibu sana Dr. Subi.
Asante sana.
Naam, kwa hali ilivyo hivi sasa katika masuala ya kinga, wewe kama mtaalamu unaweza ukaelezaje kwamba hali ambayo sasa hivi kwa hakika tunakwenda nayo baada ya kuwa na majuma kadhaa tangu Tanzania ithibitike kuwa na mgonjwa wa Corona wa kwanza ambapo ilikuwa ni Machi 16?
Asante sana ndugu Florian. Kwanza niwashukuru sana Azam TV kwa kutupatia fursa hii ili tuweze kujadili, lakini tukiwa na lengo la kuelimisha jamii juu ya Corona, na lakini pia kufafanua au kueleza mambo yanayoendelea kuhusu Corona katika ulimwengu, lakini pia katika nchi yetu na katika majirani zetu ambao wanaendelea kutuzunguka. Kwa sisi tunaliangalia hili swala la Corona kama ni janga la kimataifa kwa sababu zaidi ya nchi 200, zaidi ya nchi almost karibia nchi zote duniani sasa zimeathirika. Kama zimebaki basi ni nchi chache sana. Na kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, taarifa za masaa 24 zilizopita, zaidi ya watu milioni 1,430,000 wameathirika, wameugua ugonjwa huu wa COVID-19 tangu ugonjwa huu ulipotokea kule China katika jimbo la Wuhan ambapo ndio ilianzia mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2019. Na tumeona kwamba Shirika la Afya Duniani limekuwa likitoa taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kulitangaza kuwa janga la kimataifa, lakini pia sasa limekuwa ni janga la kidunia. Kwa hiyo Tanzania si kisiwa, na sisi pia kama mojawapo ya nchi za Afrika, ukiangalia takwimu za mpaka jana Afrika, nchi 52 zilikuwa tayari zimeshapata maambukizi ya virusi vya Corona katika nchi 55.
kati ya 54
Na ukiangalia katika hizi nchi zaidi ya visa 11,500 vilikuwa tayari vimesharipotiwa katika nchi zetu za Afrika, huku watu zaidi ya 500 wakipoteza maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jambo hili si dogo, ni janga ambalo ni la kidunia. Lakini ukiangalia pia nchi zetu za Afrika Mashariki, angalia Kenya, wenzetu Kenya pia majirani wale ambao walianza na mlipuko huu mapema, sasa hivi walikuwa na visa zaidi ya 184 na huku vifo vikizidi kuongezeka. Angalia Rwanda, angalia DRC Congo, wote hawa wana zaidi ya kesi 100 ambapo tunaona ni athari kubwa. Angalia Uganda wana zaidi ya kesi 50. Na Tanzania mpaka taarifa zetu tulizotoa jana tulikuwa na visa 25 ambavyo Visa ambavyo vimetokea, yani idadi ya watu waliougua ugonjwa huu, na huku sasa watano wakiwa wamepona na mmoja akiwa amefariki dunia.
Kwa maana ya Alhamisi.
Kwa hiyo ina maana ninaposema Tanzania sasa tuna wagonjwa wangapi, na maana wagonjwa tulionao ni 19 mpaka jana. Na hawa wengine wako Zanzibar na wengine wako Tanzania bara. Tunaposema Tanzania tuna maana ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na maana tunaungana pamoja katika uwanda wa kimataifa. Kwa hiyo kwa ujumla ugonjwa huu ni hatari kwa sababu ni ugonjwa ambao unasambaa kwa kasi sana. Na ukiangalia ulianzia China, lakini angalia kuanzia Januari, kipindi tu cha miezi mitatu hii, miwili, miezi mitatu, Tunaona umeweza kusambaa karibia zaidi ya asilimia 98 ya dunia imeweza kuathirika na ugonjwa huu, yakiwemo mataifa makubwa. Marekani, ukiangalia Marekani sasa hivi ndio anaongoza. Marekani alikuja kwa kuchelewa, lakini kasi ya maambukizi ya ugonjwa wa corona imeenda kwa kasi sana, ambapo sasa hivi Marekani sasa anaenda visa karibu 400,000. Sasa visa 400,000 ni visa vingi, na huku vifo Marekani vikizidi kuongezeka. Ukiangalia tu usiku wa kuamkia jana katika taifa kama la Marekani, zaidi ya vifo 1000, karibu 1900 watu wameweza kupoteza maisha kwa siku moja. Angalia nchi za Ulaya. Nilikuwa najaribu kuangalia takwimu za kwa masaa 24 yaliyopita za nchi kama Uingereza, zaidi ya watu 900 wameweza kupoteza maisha katika usiku mmoja. Sasa ukiangalia Ufaransa, Spain, na kwa maana Uhispania na nchi zinginezo. Kwa hiyo ukiangalia ugonjwa huu kwa ujumla, hiyo ndiyo hali halisi.
Wakati hali ikiwa ni hivyo, kwa maana kwamba ugonjwa unasambaa kwa kasi, jitihada nyingi zimekuwa ni za tahadhari zaidi kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii, kujaribu kuweka utaratibu ambao unaweza ukaweka tahadhari usiweze kupata ule ugonjwa. Wewe ni mkurugenzi wa kinga wizarani, Wizara ya Afya. Kiutaalamu unapozungumzia kinga, kwa sababu tunaambiwa kwamba ugonjwa huu hauna kinga, tunajua kuna magonjwa mengine ambayo pia hayana kinga. Unapokuwa na ugonjwa hatari kama huu, lakini wakati huo unaambiwa kwamba hauna kinga isipokuwa uchukue hizo tahadhari nyingine, inawatafakarisha ninyi kwa kiasi gani kama bado huna kinga?
Nikushukuru sana, ni swali zuri, swali zuri sana, na labda niseme kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Na tunaposema kinga ni neno pana, kwa sababu hatusemi tu kinga kwa maana ya kutamka. Watu wengi wanatafsiri kinga tofauti, lakini kinga inaanza na mambo kadhaa. Moja ni kwamba kitu unakiona kiko pale, chukua tahadhari. Na sifa mojawapo ya kinga ni taarifa, kwa sababu lazima uwe na taarifa, ujue nini kilichopo sasa na ujue hatua za kuweza kuchukua. Kwa hiyo sasa hivi tunapopata hizi takwimu, tunapopata hizi sayansi, tafiti zinazoendelea, tunavyoona jinsi mataifa na wanasayansi wanavyoenda, sisi tunachukua tahadhari ili wananchi wasiweze kuugua. Jambo la kwanza ni elimu, kwa sababu mtu usipokuwa na elimu juu ya ugonjwa fulani ni rahisi kufanya jambo ambalo silo. Kwa hiyo elimu inabadili tabia. Kwa hiyo tabia yako ikibadilika, unachukua tahadhari. Kwa hiyo tukiangalia kwa mfano virusi vya corona, baada ya kuwa Mheshimiwa Rais ameweza kutoa taarifa, yeye akaonyesha kwa vitendo kwamba sasa Watanzania tunawe mikono, sasa Watanzania tusisalimiane kwa kushikana mikono, sasa Watanzania tukae umbali wa mita 1 na zaidi, ili hata unapoongea basi yale majimaji au mate mate yako mtu mwingine asiweze kumpata. Kwa hiyo kwa mfano jinsi tulivyokaa hivi hapa, ina maana tunahimiza kinga, na niwapongeze Azam kwa sababu hata hii distance inatupa assurance kwamba ni kinga. Lakini pamoja na hilo tumeweka umbali, Lakini pamoja na hilo watu unakuta wanashikana mikono.
Umbali kutoka mtu mmoja na mwingine.
Tuko tunasisitiza watu wanawe mara kwa mara. Kwa hiyo kinga maana yake ni kwamba kwanza kuna kinga za aina tatu. La kwanza tunasema kinga ya awali, yani kwa maana primary prevention. Kwa mfano primary prevention ni ile swala ambayo mtu anachukua hatua kujizuia kwa sababu amejua kuna jambo fulani. Kwa mfano tunaposema nawa mikono, hiyo ni kinga. Msisalimiane kwa kushikana mikono, hiyo ni kinga. Msibusiane ni kinga. Usibusu maiti ni kinga. Tafadhali vaa hivi ili ujikinge usipate maambukizi kwa namna ya kuvaa, hiyo ni kinga. Lakini vivyo hivyo, hiyo unaposema primary ndio inaenda hivyo. Sasa kuna secondary kwa maana ya si tusemeje, ni kinga sasa ambayo sasa primary umeshapata, sasa unataka kuzuia madhara zaidi, hiyo tunasema ni secondary prevention. Sasa secondary prevention ni kwa mfano let's say una ugonjwa wa malaria, umeugua ugonjwa wa malaria, tunakupatia tiba, Tunapokupatia tiba inaenda kusafisha au kuua vile vijidudu vya malaria kwenye mwili wako. Kwa maana mbu akija kukuuma hatachukua tena vile vimelea. Sasa ina maana napokupatia ile dawa, pamoja na kwamba inakutibu, lakini pia inakupatia kinga ili mbu akimuuma yule asipate tena vimelea vile kwenda kumwambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo tunaita ni secondary prevention. Lakini tuna tertiary prevention. Umeshapona, umeshachukua hatua. Sasa ili usije kuendelea na maradhi mengine, kwa hiyo huwa tunazigawa katika hiyo njia. Of course wanasayansi wanachukua mpaka nyingine level ya 4 ya kinga. Kwa hiyo hizi ni aina ya kinga ambazo zipo. Kwa hiyo katika ugonjwa huu wa corona,
Tukibakia hapo kwenye kinga,
ndio.
Suala la chanjo ambayo tunajua kwamba ugonjwa huu wa COVID-19 hauna chanjo bado, kama ambavyo hauna chanjo, na ndio maana pengine sababu yake ambayo pengine wataalamu bado wanahangaikia kiutafiti na pengine kupata huo uthibitisho wa kimaabara ili kuweza kwenda kufanya hivyo. Chanjo unaiweka wapi katika utaratibu huo mzima wa kinga?
Asante sana. Kwanza labda nianze magonjwa. Unajua tuna virusi. Virusi ni vijidudu ambavyo tuseme viko tofauti na vijidudu vingine. Na virusi vingi havina dawa. Virusi vingi havina dawa, huwezi kuvitibu kwa dawa. Lakini pia tunaona tuna badala ya virusi pia kuna bakteria na kuna wadudu wengineo. Sasa tunapoongelea swala la chanjo, chanjo ni mojawapo ya kinga ambayo kwa kawaida tunaona ni moja ya kinga inaaminika duniani. Lakini chanjo lazima iwe na hatua. Hauendi tu kufanya chanjo usema chanjo, hapana. Kwa kirusi hiki cha corona ni kirusi kipya, kwa sababu katika familia ya virusi vya corona viko vingi, lakini hiki cha COVID-19 kikapewa tu COVID-19 kwamba ni kirusi cha corona kilichogundulika mwaka 2019 mwezi Disemba, ndio kikapewa neno COVID. Lakini ukisema corona ina maana ni kama crown, ni kama taji. Ndio maana unakiona kirusi cha corona jinsi kilivyo, kina kama maua maua. Ni maneno ambayo ya wenzetu kule. Kwa hiyo sasa hivi wanasayansi duniani tunaona baada ya nchi China wapi wanaendelea na tafiti zao. Wanaendelea na tafiti, kufanya tafiti ili kuona ni namna gani kwanza dawa ipi itaweza kutibu corona, lakini pia kama kutakuwa na chanjo ni chanjo ipi. Lakini tujue kwamba masuala ya virusi pia yanaweza ikawa ni vita, kwa sababu virusi navyo huwezi jua. Na ndio maana watu wanasema tuepuke sana biological weapons. Kwa mfano kama hii dunia nzima sasa tunahangaika na corona. Na ndio maana tunasema Watanzania wachukue tahadhari. Ugonjwa wa corona hauna tiba. Kwa silaha tulionayo sasa hivi ni kinga, ambayo ni kinga ya awali ya kukufanya wewe sasa uweze kujikinga usipate kirusi, kwa sababu tumeshazifahamu njia ambazo zinaambukiza ugonjwa huu wa corona. Nitakuja na kwenye chanjo. Tumesema kwamba corona inaambukizwa kwa majimaji yanayotoka katika pua au mdomo wakati unaongea au unapopiga mwayo, unaweza ukatoa majimaji kidogo. Sasa haya majimaji ukiyavuta au ukiyagusa, alafu kajigusa sehemu za macho, pua na mdomo, basi unakuwa na hatari zaidi ya kuambukizwa virusi vya corona. Tukasema ili kuepuka hilo, nawa mikono mara kwa mara. La pili tukasema tukae umbali wa mita 1 au zaidi. Mimi nasema kaa mita 2, sio mbaya. Mita 1 au zaidi ongeza, ili mradi mtasikilizana. Ili unapoongea basi yale maji maji au mwayo, basi kuwe na chansi ndogo sana ya kuweza kuambukizana virusi vya corona. Tatu, tukasema kama una mafua, unakohoa, una mafua, vaa barakoa kwa maana ya mask, ili unapokuwa unapumua, unapokuwa unapiga chafya au unapokuwa unaongea, basi yale maji maji yako yabaki kwenye barakoa.
Na hizi barakoa zimetengenezwa kitaalamu kwamba wale viruses kwa maana ya virusi, lakini pia na bakteria na vitu ulivyonavyo huko, unapoongea vinaishia kwenye barakoa ili visiweze kuchafua mazingira. Kwa maana mtu mwingine akaweza kuvuta hiyo hewa virusi, au akaweza kushika na hatimaye akaweza kuambukizwa. Na tunashauri sasa hivi hasa katika kipindi hiki cha ugonjwa wa corona, kama una mafua tafadhali sana kaa nyumbani, vaa barakoa, nawa mara kwa mara na epuka pia kukutana na watu wengine. Kwa hiyo
Hata kama unayaona yale mafua ni ya kawaida kabisa, hata kama kichwa kiumi.
hata kama ni ya kawaida katika kipindi hiki, hata chochote kile ukiona una mafua sasa hivi tunakushauri vaa barakoa, tulia nyumbani, nawa mara kwa mara, endelea na shughuli zako kama kawaida, lakini epuka kugusana na watu wengine, kushikana katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa corona.
Sasa linakuja uelewa umeonekana kama vile unakuwepo kwa jamii kuhusiana na masharti ambayo yamewekwa, na nasema unabadilisha ugonjwa huu, unabadilisha namna ambavyo watu wamezoea kuishi, masuala ya kusalimiana, masuala ya kukumbatiana na vitu vingine vya namna hiyo. Kuna jambo ambalo linazungumzwa kwamba virusi hivi vinaweza kukaa katika hewa kwa kipindi fulani. Inazungumzwa kwamba haijapigiwa mbiu sana, lakini inaanza kusikika kwamba vinakaa kwenye hewa, japo wataalamu nyie mmekuwa mkituambia kwamba huu sio ugonjwa wa unaoambukiza kwa hewa, ni maji maji lazima ya kudondokee. Hili jambo katika ngazi zenu za kitaalamu linaanza kuwa na mashiko ya namna gani?
Asante sana. Labda niseme kirusi cha corona hiki cha COVID-19 bado ni kipya. Naomba niseme bado ni kipya. Tunasema kwamba tunaendelea kutafiti, lakini tafiti za awali zimeonyesha kwanza hivi majimaji yanayotoka katika sehemu za pua pamoja na mdomo ndio yanaweza mtu kumwambukiza kwa haraka. Sasa hivi pia watu wanajaribu kuangalia, hata kama nikikaa na wewe karibu, unapoongea naweza nikajikuta majimaji yako yamedondokea na nikavuta. Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa hivi social distance, physical distance, kwa maana physical kwa maana ni kama hivi tunaonana, lakini social distance kama ni simu tutaongea kwenye simu, kama ni teleconference tutaongea kwenye teleconference, kwa maana kama ni kwa njia video tutaongea kwa njia video. Na ndio maana sasa hivi mikutano mingi tumeacha kukutana. Hata tukikutana mnakutana watu wachache, lakini mnahakikisha mmekaa katika umbali fulani na mnapoingia mhakikishe mmenawa mikono. Kwa hilo tunalizingatia. Kwa kirusi hiki bado wanatafuta. Hata hii kwamba virusi mara nyingi unaweza kikatoka kika survive kwenye hewa kwa muda mfupi kikatoweka, au kikakaa masaa, inategemea kimeland, yani kimetua sehemu yani. Kwa hiyo mazingira yale ndio yanaweza yakakisababisha kile kirusi kikaishi kwa muda gani. Sasa kirusi cha corona bado kinaendelea na tafiti. Wanasema kati ya masaa machache au mpaka siku kadhaa, inategemea kimetua wapi. Kwa hiyo tafiti bado zinaendelea, na ninaomba watu wasiseme sana kwamba kinakaa hapa masaa mangapi. Tunasema tuonyeshe evidence. Na ndio maana tunasema mazingira weka safi na salama, nawa mikono yako mara kwa mara, epuka kugusa sehemu za usoni, utapunguza sana maambukizi.
Kwamba yale auoni kama mtaalamu kwamba, au tuseme ukiwa mtaalamu kwa kutambua hayo mazingira yanaweza ikasaidia sasa katika hiyo habari ya kinga kwa upande wa jamii, pengine badala ya kuwa na tahadhari kwamba tusiseme sana, au pengine kwa sababu ya hiyo kwamba ukosefu wa taarifa madhubuti za kitafiti.
Taarifa tunazo, labda niseme taarifa hizi za social distance zimethibitisha kwamba zinazuia.
Anasema za kirusi kuwa katika mazingira gani wezeshi kuendelea kuishi.
Yes. Sasa hizo tafiti bado zinaendelea. Unajua, ndio maana nisema kwamba unajua kirusi kilivyoanza China, tuna miezi mitatu na hiki kirusi. Na ndio maana nasema kuna sehemu unakuta kirusi kimeweza kusurvive kwa siku 2, 3, siku zingine 4, 5, masaa. Tuendelee, tafiti ziendelee kufanyika. Jambo ambalo jamii sisi tunasisitiza sasa hivi, hili la kukaa mbali ni solution namba 1.
Ambayo kama suluhisho namba moja ambalo linafanya kazi katika mazingira yote bila kujali hali ya hewa, bila kujali, kwa sababu kuna hili pia la kusema kwamba katika maeneo ya baridi zaidi kuliko maeneo ya joto au ya tropic.
Mazingira. Yes. Hakuna ushahidi wa kisayansi. Tanzania ni eneo la joto. Kenya ni eneo la joto. DRC Congo, ukanda wetu huu ni ukanda wa kitropiki. Lakini angalia idadi ya visa vinavyozidi kuongezeka Afrika. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaelewa kwamba ugonjwa huu sasa hivi, swala la joto, swala la baridi, swala la mweusi, swala la mweupe, mtu yeyote anaweza kuambukizwa ugonjwa wa corona. Na ni vizuri Watanzania wakanielewa kwa hili, wachukue tahadhari na wala hatuhitaji kupepesa maneno. Kwa hiyo ugonjwa huu, lakini jambo kubwa la kinga, wananchi hawatakiwi kupata taharuki, wasipanic. Na la pili, waepuke fake news, kwa maana taarifa za uzushi ambazo chanzo chake hakiaminiki. Sasa hizi zimekuwa zikiwaletea wananchi taharuki. Wasikilize wataalamu wa afya tunasema nini, kwa sababu kazi yetu sisi ni kusoma, kazi yetu sisi ni binadamu. Mimi kila nikiamka nasoma na lazima naangalia tafiti za kisayansi, nasoma matokeo mengine, unachambua, unasema huu utafiti mbona hiki hakikuzingatiwa, huu utafiti tunawekea question mark, kwa sababu sio kila tafiti ukishaiona kwenye news unaichukua. Lazima tafiti ikubalike na iweze kuchapishwa ikasemekana hiki. Kila utafiti unaongeza elimu. Sisi hatusemi kwamba kuna utafiti mbaya, ili mradi umefuata taratibu zote za kitafiti. Ukituletea takwimu tunasema huu utafiti umetupatia elimu, sasa tusonge mbele. Huyu mtu aliona hiki na yule aliona hiki, mpaka tutakapofikia mwisho sasa kusema hii ndio hali halisi baada ya kuwa na tafiti na kwa maana ya evidence, tuseme ushahidi wa kutosha kuweza kusema hiki ni sayansi. Hatuhitaji kubahatisha kwenye maisha ya binadamu. Lazima binadamu tuweze kumtreat kwa maana ya kumchukulia tofauti. Maanake sio swala la kumjaribia. Hata binadamu hawezi kumjaribia jaribia. Kuna taratibu zake. Na hata ile swala unaloliuliza kwamba chanjo inafanya. Chanjo mara nyingi ukimpa mtu chanjo, chanjo inaweza mtu mpe virusi ambavyo umevitengeneza kiasi kwamba hakiwezi kukuzuru. Lazima kuwe na usalama, hilo la kwanza. Lazima kuwe na ubora, lakini pia lazima ioneshe matumaini, kwa maana inaweza ikaamusha kinga. Unajua binadamu Mungu alivyotuumba, miili yetu ina kinga. Tunakutana na virusi vya aina nyingi, tunakutana na bakteria wa aina nyingi, tunakutana na wadudu wengine wa aina nyingi katika miili yetu. Lakini jinsi Mungu alivyotuumba, miili yetu inaamsha kinga na kukuta kwamba hivi virusi vingi vinapambana, kinga zetu kinaenda kinazuiwa kile kisiweze kusambaa.
Tutakuja kufafanua zaidi kuhusiana na hiyo kinga na jinsi ambavyo mwili wenyewe unavyoweza kujikinga na tofauti pengine kati ya mtu mmoja na mwingine. Pengine utufanulie kidogo kuhusiana na habari ya chanjo. Tunafahamu kwamba kuna chanjo ambazo huwa zinafanyika kwa sababu tunasoma kwamba zingine huwa zinaanzia kujaribiwa hata kwa wanyama kabla ya kuja kujaribiwa kwa binadamu. Na hapa karibuni kumekuwepo na suala la chanjo likizungumzwa mpaka ukatokea ubishani hivi duniani kwamba chanjo ile ilikuwa inatayarishwa ianze kufanyiwa Afrika, kukawa na ubishani kwamba kwa nini chanjo hiyo isianzie kwa watu ambao wameathirika zaidi pengine katika nchi za Ulaya huko katika dunia ya kwanza. Hili unaweza ukatufanulia kidogo?
Kwa kweli ili swala la Afrika nimeliona, la swala la Afrika lakini why Africa? Why Ulaya? Na why mtu yote? Kwa sababu tuna taratibu za kimataifa na za kitaifa juu ya kufanya tafiti. Kwa mtu akisema tukaenda kujaribia Afrika, hilo si jambo ambalo ni zuri. Why? Wewe sema nataka kufanya utafiti. Wagonjwa tumeona wa COVID-19 kwa mfano China. Tunajua China inawezekana wanaendelea na taratibu zao. Marekani sasa hivi wengi. Unaona, kwa sababu Afrika imekuja kuathirika baadaye. Kwa hiyo hayo ya Uafrika ya unini mengine ni maneno, lakini kuna taratibu za kisayansi za namna ya kufanya tafiti za chanjo.
Kwa hiyo hayo masuala yapo. Hata chanjo za ukimwi, chanjo za ukimwi zilikuja Afrika kwa sababu Afrika tulikuwa tumeathirika sana na ukimwi. Sasa hivi ukiangalia Ulaya ndio kuna wagonjwa wengi. Kwa hiyo unaweza ukachukua sampuli nzuri zaidi ya kufanya tafiti za chanjo. Kwa hiyo swala naomba hilo nisiliseme sana, lakini chanjo inaweza ikafanyika katika maeneo tofauti tofauti na mengi. Sio lazima iwe sehemu moja. Inaweza ikawa moja inafanyika Afrika, nyingine inafanyika Ulaya, nyingine inafanyika Marekani, nyingine inafanyika katika bara jingine la Asia, na nchi kadha kwa kadha zikafanyika utafiti wa aina moja. Unaangalia sasa kwamba katika hawa wanaofanyia chanjo kuwafanyia testing, maanake hata unapoenda, hii ni maabara, lazima kirusi kile kinaenda katika maabara, ukajaribu kukichambua, ukatafute kitu ambacho kitaleta nini, kitaweza kuleta kuamsha ile kinga ya mwili na wala sio kitu cha siku moja, wala sio mwezi moja, hata miezi 6 ni kidogo sana. Chanjo inaweza kuchukua hata miaka 3, 4, 5. Binadamu si mnyama, binadamu ni binadamu. Kwa hiyo kuna taratibu zake. Unaweza ukaanzia kwa wanyama, ukasema ngoja nijaribu mnyama huyu nione nikimpatia hii chanjo anaibukaje. Kwa sababu hata miili yetu hii tumeshachanjwa tu mara nyingi tena wadudu hawa, kwa sababu tumeshaamsha kinga tayari. Na ndio maana unakuta wakati mwingine unapata mafua siku 2 yameisha, siku unafanya mazoezi tu vitu vinaondoka. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo mwili wa binadamu unajaribu kupambana nayo.
Na unapokwenda kwa mfano kama unaanzia kwa wanyama, kuna mazingatio maalum kwamba tunafanya kwa panya na si kwa ng'ombe. Kuna mazingatio ya namna ya mwili jinsi ulivyoumbwa kibiolojia na hivyo.
Ndio. Kwa sababu unaweza kuanzia chanjo kwa unaweza kuanzia kwa panya, unaweza kaenda kwa nguruwe, unaweza kaenda kwa kondoo. Inategemea na utafiti wako unavyofanya. Unaangalia ngoja nijaribu huyu, kwa sababu unapofanya chanjo kwanza unaanza na dozi. Baada ya kuwa umeitafuta, sema ngoja nianze hiki nimpe kidogo nione. Unapima. Ngoja niongeze, unapima. Ngoja niongeze zaidi, unapima. Sasa unaangalia ikifika hapa, hii imemdhuru, imezidi, hii imeibuka. Anaweza yani kuna taratibu zake za kisayansi duniani juu ya utafiti wa kufanya chanjo. Kwa hiyo haya ni masuala yapo. Lakini pia tunaona kwamba masuala ya virusi haya kwa kweli ni yapo mambo mengi. Kwa sababu pia chanjo ikipatikana, wengine pia ni biashara. Kwa sababu unajua haya magonjwa pia kuna biashara. Kwa sababu watu wanapougua pia ni kama unavyoenda kununua Panadol. Kwa maradhi yasingekuwepo, tusingeenda kufanya manunuzi, hata pharmacy tungefunga. Kwa hiyo ndio maana tunasema tutumie njia za kitaalamu ambazo tunaelimisha jamii katika kujikinga na maradhi. Lakini pia tutatumia njia za kisayansi ambazo tunaona zinatukinga. Kwa mfano, labda niseme kuna magonjwa kama ya polio, kwa maana ugonjwa huu wa kupooza ambao ulikuwepo, unaona mtu anakaa mguu kembamba, siku hizi unaona wako wapi? Hawapo. Chanjo inafanyika dunia nzima, watu wote wanatoa chanjo hiyo. Lakini pia tunaona na maradhi mengine hiyo, tunaona ugonjwa kama wa ndui. Ndui ilikuwepo, iliua watu wengi sana. Wale wanasayansi wakasema hiki kirusi, wakaenda katika maabara wakatafuta chanjo, wakatoa ile ndui, ikatoweka, ikaondoka duniani. Kwa hiyo hata Tanzania ukiangalia mgonjwa wa mwisho kwa mfano wa kupooza ilikuwa mwaka 1996. Mwaka 2000 tumeona mwaka 2005, 2000 na sisi Tanzania tumeendelea kuwa salama dhidi ya ugonjwa huu, lakini tunaendelea kuwa na tafiti na tunaendelea kutoa chanjo. Lakini lazima kuwe na miaka ya tafiti polepole, hatuhitaji kurupuka kwamba lazima hiki kifanyike. Na Tanzania sisi tunaendelea hivyo hivyo, sisi tuna protocol zetu, tuna miiko yetu, tuna taratibu zetu, na nchi zingine hivyo hivyo, lakini kuna uwanda wa kimataifa.
Lazima tuendelee kufanya tafiti polepole kwa kuzingatia miiko na taratibu za nchi na taratibu za kimataifa. Tuweke nukta kwa hapo kwa muda mfupi, tutarejea hapa. Ni kipindi maalum cha virusi vya Corona na ugonjwa wa COVID-19. Hapa studio Ninaye mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Leonard Subi. Nami ni Florian Kaijage, tutarejea. Naam, ni kipindi cha Corona na tunaendelea na kipindi hiki hapa studio. Kama nilivyokuambia awali, tunaye mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Leonard Subi. Tulizungumza awali kwamba tuzungumze kwanza pengine swala la kinga kwa ajili ya ufafanuzi na elimu zaidi, na tujielekeze katika suala la mwili wa binadamu na kinga. Kuna kinga ya asili ambayo mtu anazaliwa nayo kwa maana ya ndani ya maumbile yake na masuala ya kurithi inayoweza kumtofautisha mtu mmoja na mwingine kwa magonjwa mbalimbali, na hasa ugonjwa kama huu, hata kama tafiti tumeambiwa kwamba zinaendelea kwa maana ya magonjwa yanayohusiana na virusi, na kirusi hiki tunaambiwa kwamba ni kipya, tafiti zinaendelea, lakini magonjwa yanayofanana fanana na haya, kuna namna ambayo kati ya Kaijage na Dr. Subi kunaweza kuwa na tofauti namna ya kukabiliana na kirusi fulani fulani.
Yeah. Ni kweli. Kwanza nikushukuru Florian. Kinga unajua zinaanza, kwa mfano kuna kinga ambayo mtu anazaliwa nayo, na unapozaliwa kuna kinga ambayo unaipata kutoka kwa mama, yaani hiyo unaanza nayo, lakini unapozidi kukua unaanza kutengeneza kinga zako mwenyewe kulingana na mazingira na vitu unavyokabiliana navyo. Kwa hiyo sisi tunasema katika stage hizo tatu, kuna kinga ambayo imetoka pale, alafu kuna ile ambayo unaipata kutoka kwa mama wakati labda unaponyonyeshwa, umezaliwa, unaendelea nayo, unaipata mwenyewe. Lakini kuna kinga ambayo unaipata kutokana na mazingira unayokutana nayo. Sasa kwa mfano umekutana na kirusi fulani, mwili ukawa kama umejichanja wenyewe, ukapata immunity, ukaweza kusustain. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kinga. Lakini pia kinga za mwili zikiharibika, ina maana uwezo wako wa kukabiliana na magonjwa unapungua. Nafikiri uliona hata enzi za ukimwi. Tulisema upungufu wa kinga mwilini. Unajua ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini kwa sababu virusi vya ukimwi vilikuwa vinashambulia kinga za mwili, zile kinga seli zetu nyeupe. Kwa hiyo zinaharibiwa vibaya. Sasa ina maana zinaondoka. Kwa hiyo uwezo tena wa kukabiliana na virusi, uwezo wa kukabiliana na bakteria, uwezo wa kukabiliana na parasite wengine ulikuwa unashuka kwa sababu vile virusi vilikuwa vinaharibu kinga. Kwa hiyo ndiyo maana ya swala zima la kinga. Kwa hiyo kinga unaweza unapozaliwa unatumia, unazaliwa nayo kwa maana kutoka kwa mama, lakini pia unapoendelea kunyonya mama anaendelea kukupatia yale maziwa yake yanakuwa na kinga. Lakini pia unapofika kwenye mazingira sasa haya ya duniani, tunaita duniani, bado kutokana na mazingira unaanza kutengeneza kinga za kukinga mwili wako. Sasa labda niongelee kuhusu virusi vya corona. Katika takwimu za kidunia inaonesha kwamba watu wanaougua corona takriban 80% anaweza akapata virusi vya corona kwa maana ya COVID-19, akapata dalili ndogo sana za kawaida tu na akaweza kuishi, na wala usione kaugua sana, na wala hahitaji kwenda hospitali. 80%. Lakini kuna hii 20%, hawa wanaweza wakaenda hospitali. Sasa hawa wanaoenda hospitali mara nyingi unakuta pia aidha kinga zao ameshindwa kukabiliana na kirusi au ana magonjwa mengine ndani ya mwili wake, na inaonyesha kwamba wenye umri mkubwa, kwa maana wazee, wenye kisukari, wenye magonjwa ya shinikizo la damu kwa maana pressure, wenye magonjwa ya kansa na magonjwa yanayoathiri mfumo wa hewa, chronic disease, ambayo kama asthma na mengineyo, Tumeona kundi hili ndilo linalokuja kupata ile
Athari kubwa zaidi.
athari kubwa zaidi ya kirusi hiki cha COVID-19. Kwa hiyo kundi hili tuna kila sababu ya kulikinga. Na ndio maana tunaposema hata kipindi hiki cha sikukuu tulioko mjini Dar es Salaam, kwa mfano sasa hivi tunaona tuna wagonjwa japo Tanzania bado tuko katika hali nzuri. Labda hili pia Watanzania tunawashukuru Watanzania wanazidi kuielewa serikali. Tunawashukuru Watanzania wananawa mikono. Lakini tunaona Watanzania bado swala la kukaa umbali mmoja kati ya mtu na mtu bado ni tatizo. Sasa tunaingia katika sikukuu za Pasaka, lakini tutaingia katika mfungo wa mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Sasa tunawashauri hata katika kipindi hiki cha Pasaka, we kaa Dar es Salaam. Kama uko nyumbani kwako, tumia muda mwingi kukaa nyumbani na familia yako, lakini pia epuka mikusanyiko. Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anasema shule za msingi zifungwe, serikali ilikuwa na nia ya kuliepusha taifa na milipuko hii isije ikasambaa kwa kasi na tukapoteza mwelekeo. Kwa serikali ina nia nzuri. Kwa hiyo haya unaona kwamba tumefunga shule za msingi, sekondari, vyuo. Serikali imepiga marufuku mikusanyiko. Jana Mheshimiwa Waziri wa Afya alikuwa anaongea na viongozi wa dini. Tuwashukuru sana viongozi wa dini, wanachambua mambo vizuri na wameanza kuelewa. Unaenda kwenye kanisa umerundika watu 1000 kipindi hiki cha mlipuko, ni hatari. Sisi tunasema mita 1, na tumeona kuna baadhi ya makanisa wanasema sasa hivi msisali ndani ya nyumba ibada. Serikali imesema, imewaambia viongozi wa dini, sisi hatuzuii ibada, ibada ziendelee, lakini mikusanyiko no. Tuzingatie maelekezo ya wataalamu wa afya. Kwa hiyo ibada unaweza ukafanyia nyumbani. Ibada kama mko wachache, labda mmekaa mita 1.5, mita 2, basi mnaweza mkakaa. Kuna baadhi ya makanisa wamesema tufanye ibada nje, lakini tuzingatie mita 1.5, na wengine wamepunguza hata idadi ya ibada. Niwashukuru viongozi wa dini jana wanasema sasa itabidi tufanye labda session 3, 4, lakini wanasema waanze kuchuja pia, waangalie, kwa sababu waumini wakiugua, wakati hili swala tunaweza kulimaliza ndani ya wiki 2, wiki 3 au mwezi mmoja, inategemea na jinsi gani ambavyo tunachukua hatua kama taifa. Na ndio maana unaona Tanzania hata idadi ya visa ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika Mashariki tunaenda vizuri, lakini bado tuna hatari tusipoendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo hili nilitaka niliseme ili watu walifahamu. Lakini safari zisizokuwa za lazima, unaenda wapi? Unaenda kijijini kwa baba, kwa bibi, mtakutana kule kijijini. Umetoka Dar es Salaam, bahati mbaya umekutana na mtu hukujua, ukabeba virusi ukapeleka kwa mtu. Kipindi hiki sio kipindi mwafaka. Watu wataenda bichi, lakini bichi unaenda kufanya nini? Sasa hivi kuna mlipuko, mikusanyiko, serikali imesema no. Mnaenda kwenye baa, mnaenda disco, ni maeneo hatarishi. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo ni vizuri tukachukua hatua. Kama ni kinywaji chako nunua, nenda dukani, social distance, chukua kinywaji chako, peleka nyumbani, tulia na familia yako. Kwa hiyo hii yote tunaisema ni mojawapo ya hatua ambazo tunahimiza watu waanze kuchukua hatua za kujikinga na mlipuko wa COVID-19. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa sababu wameelewa na wanaanza kuchukua hatua, watu wananawa mikono. Sasa social distance, sasa hata kanisani wataimba mapambio. Unapoimba mapambio, matemate yanatoka, unatoa sauti kubwa, maji maji yanaweza kukurukia. Kwa hiyo tunasema kaeni mita mbili mbili, hata mkiwa kanisani mita mbili mbili, Mungu atasikia ibada. Tunasisitiza tutumie pia njia za kielektroniki, simu, andaa kama una neno, hubiri, weka kwenye YouTube, sambaza kwa waumini wako, watasikiliza vizuri, watapata neno. Kwa haya yote ni baadhi ya mambo ambayo na viongozi wa dini wameyapokea vizuri na wanaendelea kuchukua hatua ambazo ni stahiki. Kwa hiyo serikali hakupiga marufuku, kwa sababu pia marufuku nazo lazima ziende hatua kwa hatua. Watu wanaandaliwa. Unaweza ukapiga marufuku leo immediately, Ukaharibu kabisa, ukuta watu sasa ndio akili haijaandaa. Ndio maana tunaposema kubadili tabia inahitaji hatua kwa hatua. Na haya ndio baadhi ya mambo ambayo tunayafanya. Sasa hatua iliyochukuliwa na serikali kwa mfano, ngoja nimalizie. Hata ya unapotoka nje ya nchi kuingia Tanzania, tunakuweka karantini kwa siku 14. Tulikuwa na lengo moja, hatuna lengo la kukutesa. Lengo letu ni kwamba tunakuweka mahali salama, tutakufuatilia kwa siku 14, hujapata ugonjwa, tunakushukuru sana, tunakupa na cheti chako, kila laheri, kaungane na familia yako. Kuliko ukatoka nchi zilizokuja na maambukizi ukaenda nyumbani kwako ukaathiri familia yako, ukaathiri marafiki zako, na hatimaye ukasambaza kirusi cha Corona. Kwa hiyo haya ndio baadhi ya mambo tunayofanya. Lakini la pili sasa, ndani ya nchi tumeona Tanzania sasa hivi kuna local transmission, kwa maana tunaambukizana sasa, tumeanza kuambukizana sisi kwa sisi. Umeambukizwa wewe, sasa unakutana na mimi na unaniambukiza mimi na mimi namwambukiza mtu mwingine. Sasa lazima hii chain, yani huu mnyororo wa uambukizani wa ndani tuukate kwa kuzingatia hizi social distance, kukaa mbali, kunawa mikono, na ukiwa na dalili zako vaa barakoa, na baadaye ukiwezekana vaa barakoa na kuepuka mikusanyiko. Kwa hiyo tunasisitiza haya maeneo karibu matano muhimu ya kuweza kuchukua hatari za kujikinga, na hatua za kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Tunafahamu kwamba kuna watu ambao wanawekwa ndani ya karantini hiyo ambayo manake ni kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa. Namna ambavyo kuna sababu zile ambazo wamesema kwamba watu 80 kati ya watu 100 wanaweza kupata, lakini watu 20% ndo wanabaki, 80% wanaweza kuugua lakini wasilazimike kwenda hospitali. Kati ya hawa sasa ambao wanakwenda wanawekwa kwenye karantini ambao kwa uzoefu wako, kwa sababu kwa namna yote ile kwa nafasi yako unahusika, tofauti ya watu wanaokuwa ndani ya karantini, lakini wengine tuna kesi ndogo sana, chache sana, kwa maana kwamba tuna kesi tunasema waliothibitika ni watu 25, lakini kiuzoefu na kiudaktari wanapokuwa wameingia wanahisiwa wamekuja, namna ambavyo wanajisikia, hata kama mtu joto lake la mwili limekuwa ni kubwa zaidi, wanakuwa ni tofauti tofauti zile hali zao za kimwili. Ndio swali langu lile ambalo nilikuwa nimeuliza mwanzo, nje ya magonjwa ya kama ni shinikizo la damu na magonjwa mengine, masuala kama ya kisukari, tunaweza pia tukawa tuna tofauti sisi, labda mimi na wewe, hata kama hatuna magonjwa mengine, lakini tukawa tuna tofauti kwa maana ya kimaumbile kwa maana ya zile ambazo za kurithi.
Ya, labda niseme kitu kimoja. Hapo umeongelea karibu mambo matatu. Umeongelea swala la karantini. Kwanza niseme karantini sio utaratibu, ni sheria. Swala la karantini ni swala la kisheria. Sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009 inatupa mamlaka, kwa maana inampa mamlaka waziri mwenye dhamana au mtu yeyote mwenye mamlaka, afisa, kukuweka karantini. Na lengo la karantini ni kuzuia watu wasiugue ugonjwa, sio adhabu.
Usiusambaze.
Usisambaze ugonjwa ukaathiri taifa. Kwa hilo swala la karantini sio swala la hiari. Na wale wanaotoroka karantini wanavunja sheria. Ili lazima ni watu waweze kuelewa. Kwa swala la karantini sio swala la hiari. Ukiambiwa karantini, kaa karantini. Kama kuna mambo mengine yanazungumzwa, tunazingatia haki zote za binadamu wakati wa karantini.
Kama ambavyo kuna karantini za maeneo mengine kama wanyama, mimea,
Yani haki zote za binadamu zinazingatiwa wakati wa karantini. Lengo la karantini, tunakufuatilia wewe uwe salama, uwe na afya njema. Sisi umemaliza siku, si uvumilie tu. Karantini sio jela. Kwa hiyo karantini ni sehemu tu ya kukuweka kwa muda, na tunakupatia huduma zote za kukufuatilia. Umemaliza siku zako, tunakushukuru sana, tunakutakia kila la heri, na karatasi yako ya discharge kwenda hii hapa, kaungane na familia yako.
Hilo la kwanza.
Umethibitishwa uko sawa.
Yes. Sasa Tanzania tunaweka karantini makundi makuu mawili. Sasa hivi tunaweka karantini wasafiri wanaotoka nje ya nchi kwa maana ya kuzuia kuingiza ugonjwa nchini. Lakini la pili, tunaweka karantini watu ambao wamekutana na mtu ambaye tumemthibitisha kwenye maabara kwamba ana virusi vya Corona. Kama ni wewe kwenye familia yako Florian, tunajua umekutana na familia yako. Ile familia yako mmekutana, mmekula pamoja, mmeshirikiana, mmeongea, tutawaweka karantini. Kwa sababu wale tunasema wamekutana na mtu ambaye tumemthibitisha pasipo shaka kwamba ana virusi vya Corona. Tunapokuweka karantini, na maana tunataka nyinyi msije sasa tuwafuatilie kwa karibu. Hata ukipata dalili zozote za awali, sisi tukudhibiti usiweze kupoteza maisha, lakini hatutaki usambaze ugonjwa huu kwa mtu mwingine. Kwa karantini yetu tunaweka makundi mawili. Hao tunawaita contacts, kwa maana waliokutana na mtu ambaye tumemthibitisha katika maabara yetu kwamba ana virusi vya Corona, lakini wale waliotoka nje hatujui kulikotoka, kwenye ndege umekutana nani, airport, labda msalani ulikoingia huko, umetoka wapi. Na ndio maana unaona kesi ya kwanza, kwa maana kisa cha kwanza cha yule aliyejitangaza Tanzania, Isabela, tarehe ambaye amefika airport tarehe 15, tarehe 16 sisi tumebaini kwamba ana virusi vya Corona. Pale pale tulimweka kwenye karantini na kwenye matibabu. Kwa maana matibabu yetu ilikuwa ni pamoja na kukufuatilia, kukupatia ushauri, kwa sababu kirusi cha Corona hakina dawa ya moja kwa moja. Kama una homa tutakwambia, tutakupatia paracetamol au tutakupatia dawa fulani, punguza homa yako. Kama una maumivu, hiyo hiyo dawa maumivu itapunguza. Kama unasikia kikohozi, tukwambia bwana, hebu pata vitu vingi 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 vya maji maji ya moto, uwe salama, ujisikie salama. Lakini huku tunakufuatilia kila siku, tutakupima joto, tutakupima mapigo ya moyo, tutaangalia mapafu yako unaenda vizuri. Ndio lengo hasa la kukufuatilia. Tukikuona unazidi kuingia katika hali isiyo nzuri, na ndio maana tumeandaa sasa sehemu za matibabu kwa watu wanaoingia katika hali hiyo. Kuna wale wanaoingia kwenye critical care, lakini kuna watu wanahitaji ICU. Sasa katika ile 20% ambayo uliweza kuuliza, si asilimia wote wanahitaji ICU. Ni kama 5% tu. Hao wengine wanaweza kuhitaji labda oksijeni, wakahitaji matibabu intensive kidogo. Wengine wale 80 wale unajikuta hawana shida. Lakini la pili, ni vizuri jamii ikaelewa haya magonjwa ya mafua, dalili hizi za kirusi cha Corona, sio kwamba magonjwa mengine sasa hayapo. Na ndio maana sisi Tanzania tunasema tunatumia ainisho la ugonjwa, kwa maana standard case definition. Hata ninapokuchukua sampuli, nimeona watu wana comment sana kwenye mitandao ya kijamii, sampuli sampuli. Sasa lazima uwe na yield. Sayansi hatuendi kwa kubahatisha. Hii sio kwamba unaenda tu unasema leo naenda Azam na wapima watu wote. Hapana, hatufanyi hivyo. Na kuona Florian Kaijage unasema bana, mimi najisikia hivi na hivi na hivi. Okay, basi una shida yote na kuassess. Tuna fomu maalum, na hizi fomu ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Nitakuuliza maswali, nitakusikiliza, sema wewe kwa dalili hizi una uwezekano mkubwa ukawa umeambukizwa virusi vya Corona. Kwa lazima tutakuchukua sampuli, tutaenda kwenye maabara, na chance ya yield ya positivity kwa sampuli inayokuchukua ni kubwa zaidi. Kwa hiyo nikithibitisha huna, bado tutaendelea kukufuatilia, lakini tunakuelimisha kuchukua tahadhari. Sasa mtu hajakutana, mtu yaani hana chochote, mtu ana mafua ya kawaida, mtu mwingine labda ana homa ya malaria, mtu mwingine labda ana kikohozi, labda TB. Sasa sio kila mtu unasema kwamba hiki ni kirusi, na ndio maana mahospitalini bado wagonjwa wapo.
Na huo ndo ulimwengu wa mitandao ya kijamii.
Yeah.
Na watu wengine wanajenga hoja kwamba sisi tuna wagonjwa wachache kwa sababu hatupimi watu. Naiona na bila shaka na wewe unaiona hiyo habari ya kupima, lakini umeizungumzia hapo kwamba kuna hiyo lazima uwe na kisababishi cha kupima, kwa lugha ambayo Kila mtu anaweza akaieleza hiyo, unasema
Standard case definition, Ainisho la ugonjwa.
standard case definition. Kwamba manake lazima kuwepo na sababu kwamba uweze ukasema leo unaingia Ubungo unaanza kupima, kwani ni utaratibu ule ule ambao mnautumia ninyi ndio hiyo tunasema ndio utendaji ulio bora, best practice ambayo mmeichukua pia kwa watu wengine ambao wanafanya.
The same. Sisi tunatumia, unajua sayansi haina longolongo, sayansi haina siasa. Sayansi itabaki kuwa sayansi na inaenda na tafiti. Maabara yetu ya taifa ni ya afya jamii, ni maabara ambayo imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na wataalamu wetu wamefanyiwa competence assessment, na si moja tu, ni continuous, ina maana ni kila mara wanaangaliwa uwezo na uwezo wa kutoa majibu sahihi ambayo yatafuata yatasema kwamba haya majibu nikiyatoa hapa ni sawa na mtu aliyeko Afrika Kusini na mtu aliyeko mahali fulani. Unajua ugonjwa wa COVID-19 ulivyoingia Afrika, tulikuwa na maabara mbili ambazo zilikuwa na uwezo wa kupima mwanzoni. Ilikuwa maabara nchi moja Senegal na nyingine ilikuwa Afrika ya Kusini. Sasa baada ya pale, kwa maana Africa Union pamoja na Africa CDC, kwa maana nisemeje, Africa CDC ni kituo cha udhibiti wa magonjwa cha Afrika tunacho. Sasa
Kiko wapi?
Africa Union hapa makao makuu ni Ethiopia.
Ethiopia.
Kwa hiyo ina maana pale Africa Union tulikutana, ambapo waheshimiwa mawaziri wa afya wa Afrika tuliitana, tukakutana na Shirika la Afya Duniani, na sisi tuna ukanda wetu wa Afrika. Tuna nchi 47 katika ukanda wa Afrika ambazo ziko chini ya Shirika la Afya Duniani. Tukatathmini, tukaanza kujengea uwezo nchi wa kupima virusi vya Corona. Na hiki tunapima katika level ya molecular, kwa maana level ya PCR ya vinasaba vya ugonjwa huu. Kwa sababu hata vipimo hivi vya haraka Shirika la Afya Duniani bado haija recommend kama conclusive.
Sawa.
Kwa sababu tunaona specificity ya vipimo vingi vya haraka ni asilimia 63. Tumeviona na specificity. Sasa unapoenda kwa mgonjwa tuhitaji kubahatisha. Kwa nini kupanikisha kwamba una virusi vya Corona, au kwa nini nikukose kujua kwamba una virusi vya Corona nikakuacha ukaendelea kuambukiza jamii? Na ndio maana sasa tunaposema hayo, sisi tunafuata standard kwa ainisho la ugonjwa, lakini ainisho la ugonjwa tunaweza tukapanua zaidi. Kwa mfano sisi tunaangalia, uliona Mheshimiwa Waziri amesema, hebu tuliangalia ainisho letu la ugonjwa kwa sababu tumeanza kupata local transmission. Kwa hiyo ainisho la ugonjwa maana yake ni kwamba tunaongeza wigo sasa, tunaongeza namna ya kukukamata ili tusikuendelee kukimisi. Na ndio hicho Tanzania tunakifanya na tunazingatia hayo.
Wakati tunaelekea mwisho, kuna swali muhimu. Kumekuwepo na unaweza ukasema ni neno zuri, tuseme matarajio inazungumzwa katika baadhi ya nchi. Kwa mfano Marekani wamezungumza kwamba itakapofika katikati mwa wiki ya 3 ya Aprili ndo itakuwa hali ngumu zaidi ambayo kwa siku wanaweza kufa hadi watu 2500 hivi kwa Marekani, kwa sababu tumeshaona wameshafika karibu 1800, 1000 na ngapi.
Almost na 900 usiku wa kuamkia jana.
Naam.
Kwa 895.
Na kuna takwimu kama hizo zinazungumzwa pia upande jambo, sababu takwimu zenyewe zinakuwa kama vile zinatisha. Tunasema tusitishane, tusiogopeshane, lakini zinakuwa kama zinatisha, na huko zimezungumzwa hata upande wa Afrika na ikiwemo Tanzania. Kuna namna ya hiyo hali kuikabili wakati naendelea na taratibu hizi, taratibu za kinga, kuna namna ya kuikabili hiyo hali ambayo inakuwa wataalamu wamesema wameiangalia ni kama maoteo hivi wanaiona. Kuna namna ambavyo inaweza kuikamata, kuidhibiti hiyo.
Ndio. Ipo. Labda niseme kitu kimoja. Kila jambo unalifanyia hesabu. Kwa maana unaangalia idadi ya wagonjwa wako, unaiangalia jamii yako, unaangalia kirusi cha kina uwezo gani wa kusambaa, unaangalia tabia ya watu wako, unaangalia idadi ya jamii yako ya kuhimili ugonjwa. Kwa hiyo wanapofanya utabiri, kwa mfano Marekani ilianza na kisa kimoja, Leo ina visa karibu 400,000 na maambukizi.
Maambukizi.
Lakini vifo Marekani sasa hivi ni zaidi ya 11,000 kwa muda mfupi. China ambayo ilianza awali mwezi Januari imeripoti visa sasa hivi zaidi ya 82,000. Lakini vifo vyao ni havijafika 10,000 na ina maana kwenye vifo, kumbuka vizuri nitaangalia, lakini vifo vyao nafikiri ni zaidi ya kama 6,000, 7,000, 6,000, 7,000. Kwa hiyo unaweza ukaangalia vifo hivyo. Ukiangalia Marekani imeshika kasi ya ugonjwa. Kwa lazima pia mifumo ya afya lazima iwepo. Jamii yako ikoje? Kwa mfano tumeona Italy. Italy ilikuwa na jamii pia ya watu wenye umri mkubwa zaidi. Vijana wanaenda kusalimia wazee, unakuta wazee wanaenda kuambukiza watu. Na ndio maana hili limetokea sana Italy. Tumeangalia nchi kama Spain. Tuangalie Japani. Japani ni watu ambao wana tabia tofauti kidogo. Japani hawasalimiani kwa kukumbatiana, wala hawasogeleani.
Naam.
Lakini la mwisho pia Japani hata hawashikani mikono, lakini muda wote wanavaa barakoa. Kwa maana Wajapani ndivyo walivyo, ni tabia yao.
Na ndio umezungumza kwamba pia na tafiti nyingine zinaendelea, mazungumzo kuhusu habari za Italy, habari za wenye umri mkubwa, lakini tumeona ambako kuna mtoto amekufa Marekani, lakini kuna sehemu nyingine mtoto amepona. Kwa tunajaribu kuangalia hapo kwamba sehemu mtoto wa umri wa miaka 6, wiki 6, Italia amepona, lakini Marekani alikufa mtoto wa umri wa wiki 6, wakati wa miezi miwili Italia alipona.
Sawa? Mtu yote anaweza hatujasema watoto hawaugui. Na hatujasema binadamu fulani haugui. Kirusi hiki mtu yote anaweza akakipata. Lakini tumesema makundi yale ambayo tumeyaona katika takwimu. Wewe chukua takwimu zote, utakuta kati ya wengi waliofariki walikuwaje. Utawaona umri wao, lakini pia utawaona na wamekuwa na maradhi mengine. Hatusemi wasiokuwa na maradhi hawafariki dunia. Unaweza ukawa huna maradhi ukakuta kinga yako ndio iko dhaifu, ulaji wako sio mzuri, ufanye mazoezi, na idadi, kiwango cha virusi ambavyo dosage ambayo umeipata wewe, una dozi kiasi gani? Kama umepigwa dozi kubwa, chance inakuwa kubwa zaidi pia. Kwa hiyo haya yote ni mojawapo ya visababishi ambavyo inaweza kusababisha mtu akapoteza maisha.
Sekunde 10. Tanzania tujafanya lockdown kuzuia watu wakae ndani. Wewe kama uko jikoni kama mkurugenzi wa, ukiwa mkurugenzi wa kinga, kwa hiyo unaridhika na jinsi ambavyo jamii inaitikia katika tahadhari na kinga hiyo ya mabadiliko ya tabia ya hiyo social distancing, kuto kunawa mikono na kutogusana gusana?
Nafurahia kuona watu wananawa mikono, lakini bado naona social distance, bado tuna tatizo Tanzania. Tunaona mikusanyiko, watu wanaendelea kurundikana. Hii inaanza kuonyesha hatari ndani ya nchi yetu. Lakini tunasema pamoja na hali yetu ambayo tulionayo Tanzania kwamba tuko hali nzuri kuliko wenzetu waliotuzunguka, Watanzania tusibweteke, tuchukue hatua. Watusikilize kwamba social distance, nawa mikono, una mafua kaa nyumbani, vaa barakoa, usimwambukize mtu mwingine. Tuepuke mikusanyiko na pia katika kipindi hiki cha sikukuu tuchukue tahadhari. Kwa hiyo haya nimeona niyaseme, ni vizuri Watanzania wakachukua kama a positive measure, tuizuie. Lockdown sio jambo rahisi. Kwa hiyo hili ni vizuri wakalielewa. Tukifikia huko serikali itafanya maamuzi. Kwa hiyo ni vizuri watu tuchukue hatua mapema.
Asante sana Daktari mkurugenzi wa kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, Dr. Leonard Subi anasema tupo salama lakini tusibweteke. Lichukue hilo. Tumekuwa na takriban dakika 60 za kipindi maalum cha Corona kuangalia athari zake hasa katika suala la kinga na namna ya kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba hatui katika hatari kama ambavyo nchi nyingine zimekuwa katika hatari. Endelea kujihadhari wewe na mimi ili tuendelee kuwa salama. Mimi ni Florian Kaijage. Asante kwa kuchagua kuangalia kipindi hiki na kituo chetu hiki cha UTV. Asante na siku njema.